Deotrafe, tumetazama pia tukio hilo. Sheria nambari 11 ya mchezo wa soka inazungumzia kuhusiana na swala zima la kuotea. Hebu tupitishe hapo kwenye sheria kwa kuhusanisha pia na hili tukio. Which is which? Maana mijadala imekuwa ni mingi sana na unaungana na kauli ya Amani Josi ama
Tunapaswa turudi darasani.
Okay.
Yeah, katika jambo ambalo Watanzania napaswa turudi darasani kabla ya kujaji tukio la aina yoyote. Wakati narudia hili tukio nilipata picha ya usahihi ambayo ilinifanya na mimi nifungue makabrasha yangu kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Tunafahamu kwamba kuna sheria 17 za mpira wa miguu. Kuna sheria ya uwanja, sheria ya mpira, sheria ya utovu wa nidhamu, sheria ya penalty, ndivyo? Lakini katika sheria hizi 17 tuachane na hizi zote, tuguse sheria namba 11. Sheria namba 11 inasemaje? Sheria namba 11 kwenye mpira wa miguu ni sheria ya inasema kuotea. Sawa, offside. Kuotea kwa maana yake ni kitendo cha mchezaji kuzidi au kupokea mpira akiwa mbele zaidi ya wachezaji wote wa timu pinzani, akiwa ndani ya eneo la timu pinzani.
Kupokea akiwa mbele.
Sikiliza vizuri.
Hii hapo umenichanganya hapo. Hebu tuende.
Sikiliza vizuri. Sheria ya kuotea inasemaje? Ni kitendo cha mchezaji kuzidi au kupokea akiwa mbele ya wachezaji wote wa timu pinzani,
Sasa hapo mimi nafikiri mbona kama ninacho, kwa sababu huwa kwenye lugha ya Kizungu huwa nasikia
tena akiwa ndani ya eneo la timu pinzani.
mbona kwenye lugha ya Kikongo nasikia akiwa mbele to the second last defender.
Achana na mbele ya wachezaji sawa, yote hivyo kuna adhabu.
Last defender. Sababu ukisema mbele ya wachezaji wote maana mpaka goalkeeper.
Sasa kama mbele ya wachezaji wote maana hapo ni goalkeeper mbele yake.
Sasa turudi katika misingi ambayo tunalitazama tukio, ndio tunarudi katika walinzi wawili wa mwisho ambao walikuwa ni Faisal Maganga na alikuwa mlinzi wa kushoto Pilali Kelvin, ambao wao ndio walikuwa walinzi wawili wa mwisho. Ndio tunakuja sasa kwenye vipengele ambavyo tunagusa wale walinzi wa mwisho ambao kisheria pia hata kwenye offside inazungumzwa. Kwa hiyo hata wewe kwa upande wako ni sahihi. Hata wewe kwa upande wako sheria ya kusema walinzi wawili wa mwisho ni sahihi. Lakini pia upande wa kuzungumza upande wangu mimi nilizungumza wachezaji wote wa timu pinzani kuwazidi pia inazungumza hivyo.
Sasa hiyo inakuwa.
Nitakufungulia tena, nimesoma asubuhi, nitakufungulia.
Sasa basi tusiende mbali sana.
Sasa issue sheria ni kwamba yani mshambuliaji awe mbele ya last defender na mchezaji wa timu yoyote inayoshambulia asiwe mbele ya last defender.
Na sio mshambuliaji wa timu inashambulia. Wanasema
Ukishakuwa mbele ya last defender maana yake ume offside.
Sio last defender. Walinzi wawili au wachezaji wawili wa mwisho. Si ndivyo? Wachezaji wawili au kwa juu unaacha kuongeza
hebu tuambie second last, second last.
Ni second last defender
Yaani mchezaji akiwa mbele ya mchezaji wa pili wa
kwa mwisho.
wa mwisho.
mwisho. Ambao tunasema goalkeeper ni mchezaji wa kwanza, mchezaji wa pili ndo atakuwa sasa defender ambaye
Si ndivyo?
Yes.
yuko ndani. Kwa hiyo ukiwa
Yeah.
Sawa.
mbele yake kabla mpira hujapigwa tunahesabu kuwa kwenye eneo la kuotea.
La kuotea
Lakini wanasema kuwa kwenye eneo la kuotea sio dhambi.
sio dhambi. Dhambi ni kujihusisha na mpira.
Dhambi ni kufaidika na uwepo wako kwenye eneo la kuotea.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Yes.
Turudi sasa kwenye tukio. Turudi kwenye tukio ili tuweze kupata picha halisi.
Kwenye tukio lenyewe.
Boban Zirintus aliotea kabisa, ilikuwa ni clear offside. Itazame mikimbio ya mchezaji wa Biashara kabla ya kumpasia Boban Zirintus. Mikimbio yake ilikuwa sahihi kwa sababu alikuwa amepokea mpira katika eneo ambalo lilikuwa sahihi, ubavu wa kushoto, akiwa anapambana na Theo Francis Anas Yeo, mlinzi wa kati wa upande wa Mbeya Kwanza, alidash kwenda kulia kwenda kumbana, sio itakuwa Albert Lukindo yule, wakati anakimbia na mpira. Wakati anakimbia na mpira kuingia kwenye boksi, kabla ya kupiga mpira, mtazame Boban Zirintus alikuwa katika eneo gani. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye upande mzima wa hao walinzi wawili wa mwisho ambao walikuwepo katika eneo la boksi la timu ya upande wa Mbeya Kwanza, na yeye Boban Zirintus alikuwepo ndani ya boksi ya timu pinzani. Kwa alikuwa mbele ya wale walinzi wa mwisho, amepokea mpira akiwa mbele ya walinzi wa mwisho. Kisheria namba 11 ya kuotea ni clear offside. Kwa upande wangu wa mwamuzi wa pembeni alikuwa sahihi, na kwa upande wa kukataliwa pia goli pia ilikuwa jambo sahihi.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.